Uhali gani mtazamaji wa Matukio Daima, tuna kila sababu ya kualika katika kipindi hiki cha Tanzania ya Leo. Na kipindi cha Tanzania ya Leo tupo na msanii Gasparino Haule, ambapo huyu ni msanii wa kibongo, lakini ni msanii ambaye anaimba nyimbo tofauti kidogo na zile ambazo wewe umepata kuweza kuzisikia. Gasparino Haule, karibu sana.
Asante sana, asante sana Godwin.
Gasparino Haule, kwamba hebu tuambie, tumekuwa tukiona kwamba wasanii wengi wanaimba mapenzi nini, lakini wameondoa kabisa uhalisia ule wa Mtanzania, Mwafrika.
Ndio.
Hebu tofauti ya wewe Gasparino Haule na msanii mwingine ni ipi?
Tofauti ya kwanza ya mimi Gasparino na msanii mwingine ni kwamba katika sanaa yangu napenda sana kufanya sanaa ambayo inazungumzia maisha ya Kiafrika, maisha yetu sisi vijana, sio maisha yale ambayo ni ya kijijini tuseme au maisha ya kitamaduni sana, lakini ni maisha ambayo tunaishi maisha ya kisasa, lakini tukichanganya na maisha ya kitamaduni. Ndio maisha yetu ambayo sisi tunaishi. Kwa hiyo mimi napenda kufanya mziki wangu uakisi maisha kama hayo ambayo ni mchanganyiko wa maisha ya kisasa na maisha ya kitamaduni.
Mchanganyiko wa maisha ya kisasa na maisha ya kitamaduni. Mtazamaji, mimi naitwa Francis Godwin, ndiye ambaye nitakuwa naye hapa Gasparino Haule, msanii chipkizi wa nyimbo za asili ya Mwafrika. Karibu sana Gasparina.
Asante sana, asante sana.
Na we mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Songea, ni mzaliwa wa Songea, sehemu inaitwa Ruiko, lakini nimeishi mikoa mingi hapa Tanzania, ikiwemo Iringa, Morogoro, Dar es Salaam, Dodoma. Ndio.
Kitu gani kilikusukuma ukaamua kuweza kutoka kivyako vyako?
Ni baada ya kwanza ni kipaji changu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, nashukuru. Lakini pia katika mazingira niliyolelewa, familia niliyolelewa ni familia ambayo inaishi maisha haya, maisha ya kawaida ya Kiafrika, familia ya kawaida ya Kiafrika. Na katika pia ngazi za elimu mbalimbali ambazo nimepitia, nikaweza kuakisi na kuona kwamba kuna upenyo fulani ambao upo ambao mimi naweza nikautumia kufikisha sanaa yangu kwa jamii.
Okay. Mtazamaji, kwamba kama ambavyo amekuambia kwamba na mazingira ambayo pia amepata kuweza kukulia na elimu ambayo amepata kuweza kuwa nayo, akaona yeye kama msomi, lakini msomi ambaye ni mbobezi kwa masuala ya sanaa, kwamba atumie usomi wake kuweza kufikisha elimu kwa jamii, jamii hii ambayo ya kisanii, lakini tu si kwamba kwa ajili ya sanaa, lakini pia ni elimu kwa Watanzania, elimu kwa Waafrika kuweza kujivunia Uafrika, kwa sababu kuzaliwa Uafrika ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio, ndio.
Bara la Afrika ni bara ambalo limebarikiwa.
Ndio.
Na kwenye hii albamu yako ambayo leo umekuja hapa kuweza, hii Africa Swaga, African Swaga, ambayo leo umekuja kuweza, tutaanza kuicheza hapa, ina nyimbo ngapi?
Ndio. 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 African Swag ni albamu ambayo ina nyimbo 13. Katika hizi nyimbo 13 kuna mchanganyiko wa lugha mbili ambao ni Kiswahili na Kiingereza, na hizi nyimbo asilimia kubwa zinaelezea maisha ya Kiafrika, maisha yetu sisi vijana hapa Afrika.
Okay.
Ndio.
Na kwenye albamu hii umemshirikisha nani na nani labda msanii?
Nimeshirikisha wasanii wawili ambao ni vijana wenzangu, mmoja anaitwa Cloud9 ambaye ni Jimmy Mwalusamba na mwingine anaitwa Razo Popular. Ndio, hao ndio ambao nimewashirikisha.
Na ni wa Tanzania?
Ndio, ni wa Tanzania na imetengenezwa na producer Sile wa Sampamba Music, Mtanzania pia.
Na ina vionjo gani hii album, kwamba kwa hawa ambao wanatazama hivi sasa kwamba anahitaji kuweza kupata album ya African Swaga, kwamba ina vionjo gani ndani yake?
Swag. Hii iko katika maadhi ya Afrobeat, mapigo ya Kiafrika, ni muziki wa siku hizi unaitwa Afrobeat au Afropop, na baadhi ya nyimbo zipo katika mtindo wa R&B. Ndio.
Na unayo hapa ambayo labda tungeweza kusikiliza japo kwa kiasi?
Ndio, ninayo hapa ambayo tunaweza kusikiliza nyimbo moja. Nyimbo hii inaitwa Swahili. Ni nyimbo ambayo inazungumzia lugha ya Kiswahili. Nimefanya lugha ya mafumbo kidogo, ninamzungumzia msichana ambaye mimi namfananisha na lugha yetu ya Kiswahili, ambayo ni lugha yetu nzuri, lugha yetu Ambayo inazungumzwa na watu wengi na kila mtu anataka kuizungumza, na kuna hii salamu ya mambo poa. Ni salamu ambayo ni ya kawaida ambayo kila mtu akija neno la kwanza la Kiswahili atalijua ni mambo poa.
Mambo.
Kwa hiyo nimejaribu kutumia hii sanaa ya kuwasilisha hii lugha ya Kiswahili kwa hadhira yangu.
Tungeweza kuisikia kwa kiasi chake?
Ndio. Sawa.
1 plus 1 equals me and you. Forever like a tattoo. African queen, beauty and IQ. You're bright and humble. Swahili, Swahili. Show me what you got there. Unastahili, stahili. I call you Miss Bantu. Swahili, Swahili. Show me what you got there. Unastahili, stahili. I call you Miss Bantu. Mambo, mambo, Show me what you got there.
Poa, poa,
Mambo, mambo, mambo.
poa, poa,
I call you Miss Bantu. Mambo, mambo, Show me what you got there.
poa, poa,
Mambo, mambo, mambo.
poa, poa,
I call you Miss Bantu. Even from a distance, your smile is fire. Figure nine size it, your body's fire. Acha kimombo, Kiswahili twasema mambo, uzuri wako ni kiboko, bakora wetu chape fimbo. Bas acha kimombo, Kiswahili twasema mambo, uzuri wako ni kiboko, bakora wetu chape fimbo. Swahili, Swahili, show me what you got there. Unastahili, stahili. I call you Miss Bantu. Swahili, Swahili, show me what you got there. Unastahili, stahili. I call you Miss Bantu. Mambo, mambo, Show me what you got there.
poa, poa,
Mambo, mambo, mambo.
poa, poa,
I call you Miss Bantu. Mambo, mambo, Show me what you got there.
poa, poa,
Mambo, mambo, mambo.
poa, poa,
I call you Miss Bantu. Swahili, Swahili, show me what you got there. Unastahili, stahili. I call you Miss Bantu. Swahili, Swahili, show me what you got there. Unastahili, stahili. I call you Miss Bantu. Mambo, mambo, Show me what you got there.
poa, poa,
Mambo, mambo, mambo.
poa, poa,
I call you Miss Bantu. Mambo, mambo.
poa, poa.
Mambo.
Show me what you got there.
SMG.
Ndio.
Kumbe ni wimbo ambao una wa aina yake, sijapata kuweza kuusikia hasa kwenye mambo mambo.
Ndio, ndio, ndio. Mambo poa. Poa.
Sasa huyu dada ambaye anasema mambo ni nani?
Huyu dada ni dada moja ambaye nilimpata studio, nilimkuta studio wakati nimeenda kufanya hii kazi yangu. Mara ya kwanza sauti ilikuwa ni ya mwanaume, mambo anajibu mwanaume, lakini nikaona kuleta hamasa kidogo itakuwa vizuri akijibu msichana. Ni kama kwa sababu idea nzima ni kwamba mtu unakutana na hii lugha, unakutana na huyu msichana ambaye ni mrembo, ambaye ndio hii lugha ya Kiswahili, na unatamani kumsalimia. Sasa unamwambia mambo poa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unaendelea kujua maneno mengine zaidi kutokana na yeye kwamba anajibu poa, na sisi ni wakarimu Waswahili tunajibu tukisalimiwa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa inamsaidia yule mgeni kuendelea kujua lugha nyingine.
Mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba hapa ni mwanzo tu. Hii albamu ina takriban nyimbo 13. Hii albamu ina nyimbo 13.
Nyimbo
Na hapa tumeanza mwanzo kabisa. Mwanzo kabisa. Nakwambia kama ni utamu, basi utamu zaidi unakuja.
Ndio.
Hii tulikuwa tunakuonjesha tu leo kwamba Bwana Gasparino Haule, mzee wa Africano Swaga, African Swaga, kwamba tutapata kuweza kuwa naye hapa mpaka tutauchambua wimbo moja mpaka mwingine, na mwisho wa siku kwamba unapotafuta albamu yako ujue kabisa hii ndio albamu ambayo mimi nilikuwa naitafuta ya Swahili.
Gasparino. Ndio. Ndio.
Yaani najivunia kilicho changu kwamba unapata albamu ambayo we mwenyewe kwanza umeshapata kusikiliza, na kama kuna nyimbo basi utamwambia tu mama watoto au ama Baby au nani kwamba hebu niwekee wimbo namba fulani, nataka kuimba mambo poa, mambo poa, mambo.
Ndio. Poa. Poa, ndio. Na huu ni wimbo namba 3 kwenye album. Wimbo namba 3 unaitwa Swahili, au Mambo Poa, na kuna nyimbo nyingine zipo nyingi sana humu za moto sana.
Yeah. Swahili okay. Basi leo tumeanza namba 3, bado intro, bado nyimbo nyingi tu ambazo zimo humu. Na mimi niweze kukushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umekuwa nasi kwa muda wote kuweza kufuatilia kipindi hiki, lakini pia kumbuka, siku ya Ijumaa tutaweza kukupa nafasi kwako wewe mtazamaji pia kuweza kuuliza swali. Tutakupa nafasi kwako wewe mtazamaji kuweza kuuliza swali lolote lile kwa msanii wetu, ambapo tutakupa namba ya kuweza kutupigia hapa studio. Utakuwa naye live na bila chenga, kwamba utapata kuweza kuuliza maswali na namna gani, kwamba hata kumpongeza, hata kama unataka kuja kushiriki sawa tu, lakini kama unataka kumdhamini zaidi sawa, kwamba tutakupa namba siku ya Ijumaa ambapo tutakuwa naye live hapa na wewe utapata kuweza kutuona moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo tulikuwa tuna test tu mitambo, lakini Ijumaa mambo juu ya mambo.
Shughuli yenyewe. Ndio.
Na asante sana, sisi tuweze kushukuru Bwana Gaspar.
Asante sana. Asante sana Gordon. Asante sana.
Asante sana mtazamaji. Basi hii ndo albamu ambayo utakwenda kuanza kuisikia hapa Matukio Daima, na usichoke kwamba endelea kuwa na Matukio Daima, kwa sababu vizuri vimeanza na vizuri zaidi vinakuja, na ukutegemea kwamba kuna wasanii kama kina Gaspar ambao wapo hapa nchini Tanzania, hasa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini.
Ndio, ndio.
Huyu ni mzee wa Bombiji Nyumbiji.
Yeah, bombi nyumbi za magono haga.
Mtazamaji, asante sana pia mpiga picha yetu Mudi na wengine ambao wamepata kuweza kushiriki. Asante na kwaheri.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.